Hakuna yeyote kiongozi, ukuwe governor, ukuwe senator, atapinga maendeleo hapa Kibwezi. Na sijui kama mnanielewa vizuri. Yaani kama unataka kupinga maendeleo, enda ukatafute mahali kwingine. Hakuna yeyote. Nataka governor, hatuna shida na wewe. Lakini mambo ya kuleta complication leo unafanya ati mahoka wafanye maandamano sokoni, sijui unaandika barua ati project kama hujaulizwa isifanyike. Kwani unaulizwa? Kwani hiyo project inajengwa kwa mama yako ama namna gani? Kwani kama si inajengwa Makindu? Acha hii na naongea ndio isikike kwamba tumeamua tutajenga soko Makindu. Halo, na hizo barua unaandika ati soko ihamishwe Makindu, sijui ipelekwe wote, haitafanyika. Soko itajengwa Makindu. Mnataka ihamishwe ama ijengwe Makindu? Na nataka nitangaze leo kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe Makindu ama azaliwe Mbooni ama azaliwe Kilome ama azaliwe Mkamba ama azaliwe Mjaluo. Mambo ya kugawanya watu wa Makueni ati hawa ni watu wa Mbooni na hawa ni watu wa Mombasa Road, hiyo lazima ikishe. Nataka niulize nikiwa mbunge wa Kibwezi West, na musikize vizuri. Wakati Gavana Mutula alipewa mamlaka na Gavana Kibwana, kijana wetu Musyoka alikuwa chief officer, position ya director. Wewe umeingia kwa ofisi unarudisha kijana wetu anaenda kuwa mtu wa kufagia.